Tumekuja kumfumania mzee ambaye anatrend katika mitandao ya kijamii, nazungumzia TikTok. Mzee, tunaomba usimame kidogo tuzungumze mawili matatu, maana tumekuja kwako. Huu ni mguu wako mzee wangu.
Nini?
Huu ni mguu wako. Tumekuja kufanya interview na wewe.
Hatujaagana bwana wanangu.
Hata kama mguu wako lakini mzee wangu. Tufanye paki gari hapo ili tufanye kitu mzee wangu.
Kwa vile wanangu poa.
Naona box ya karata inafanya vizuri hapa.
Oya. Ngoja nimekutana na wanangu hapa bwana, ngoja nipige story kidogo, alafu nakuja. Weka weka biriani hiyo, nakuja bwana.
Unakulaga biriani naye? Lakini sio zoea mpaka Ijumaa hivi ndo biriani inaandaliwa.
Biriani daily.
Siku zote yani. Sio mpaka Ijumaa.
Ile chembe ya mtume ile bwana.
Kuna watu mpaka Ijumaa ndo wanakula biriani.
Ile punji ya mtume ile imejaaliwa ile.
Kwa hiyo unapenda biriani kwa kila siku nakula au kuna siku special ambazo unakula biriani?
Inapotokea mimi chakula chochote kama biriani ipo nitaacha vyote yani.
Naona nyimbo yako inafanya vizuri sasa na unaisikiliza kwenye gari yako hapo.
Bana, hii nyimbo mimi mwenyewe pia da. Yaani naifeel.
Basi njoo tufanye kitu kwanza huko nje.
Haya, poa poa pamoja.
Leo bwana tuko na mzee Babylon Kisauji kama unavyomuona hapa. Leo katuvalia kepu na nadhani tutamvua kwa sababu tujamzoea mzee tukimwona amevaa kepu. Nadhani tutamvua, na pia usisahau kwamba kitaulo chake kipo pembeni ambacho watu wengi wanamfahamu kama mzee Kitaulo, ila jina lake halisi au jina lake usanii ambalo anatumia ni Babylon Kisauji. Mzee, heshima yako.
Yeye namna gani mzee?
Shwari.
Poa, kwema.
Kwanza leo kwa nini umetuvalia kepu kwanza hapa?
Kwanza mna bahati mmenitoa kwenye gari kwa sababu kitaulo ni cha ndani tu.
Ama ukiamka asubuhi kitu gani cha kwanza unakifikiria?
Da, mimi nafikiria mziki tu bwana. Mziki na kuishi na watu vyema tu basi, that's all.
Naona leo upo una vibe vipi kwa sababu zile sigara zetu hatujavuta, vibe limeondoka kabisa.
Mimi sigara navuta saa zote bwana.
Naona una vibe leo.
Mmenishtukiza si unajua? Silikuwa
Hebu tupe vibe, hebu kuwa na vibe kwanza, tupe kitu kwanza.
kipi?
Box la karata.
Hao. Hii nyimbo mpya afu unanishtukiza. Unajua niko kwenye mood ya biriani hapa.
Nilikuwa nakwambia upo una vibe, mimi nataka uwe kwenye vibe sasa.
Sasa twende, vibe linakuja wakati kwenye maswali yako. Twende tutapiga.
Okay. Nimeona una mpenzi sana kutumia simu masaa 24 una simu mkononi. Nataka kufahamu mtu wa mwisho kumblock katika simu yako alikuwa ni nani na alikuuzi kitu gani?
Ni vijana wale wenye matusi TikTok kule. Nilipanic mara ya kwanza. Kwa hiyo lakini baadaye nikatumia hekima za kiutu uzima, nikaona nikiwa block nitakuwa siwapi elimu. Ni bora waendelee kutukana, alafu vile ninavyoviposti vitakuwa ni elimu kwao. Kwa hiyo nikaacha kublock. We tukana, we madam sitoboki, basi tukana tu.
Umezungumzia mtandao wa kijamii TikTok, labda na swali ambalo nataka kukuuliza. Katika mitandao ya kijamii kitu gani huwa kinakukera?
Ni vijana kutokuitumia kisahihi. Kwa sababu sisi tunaijua zamani sana hii mitandao tangu 97 huko, inawanufaisha watu. Starehe zimo, unaburudika, unapata vionjo, lakini target kubwa iwe kwamba ikunufaishe. Sio kwamba lazima labda TikTok au YouTube wakulipe, umeelewa eh? Pengine itakupa elimu, itakupa hiki, umeona eh? Unapata exposure mle ndani. Umeona? Hicho ndo kinachonikera sana kwenye mitandao. Yaani wanabase kwenye upande mmoja tu wa starehe, wakati sasa hivi ni wakati wao kutafuta pesa. Sisi ndo tunaofurahi zaidi. Sisi watu wazima unajua ndo tunaburudika kwenye mitandao. Kwa sababu pesa tushatengeza, watoto tushapata, kama kujenga mtu ushajenga. Unaona? Kwa sasa hivi unakula burudani, unabaki na Mola wako, unashukuru Mungu, au si?
Na ukiambiwa labda uuze akaunti yako ya TikTok utauza bei gani?
Sijawahi kufanya hicho kitu wala sijui kinafanywa utaratibu gani. Wacha kuuza hicho, mimi siwezi kuuza credit. Miaka ya nyuma huko wakati sisi ndo tunavuma enzi ya Asu, niliwahi kuombwa mimi niuze nyimbo zangu kwa watu wasanii wa bendi nyingine, lakini nilikataa. Wala sikuona kwamba ni maslahi, lakini kwa nini kitu kizuri nisiwe nacho mimi, lazima awe nacho mtu? Kama Mungu kakileta kije kwangu, alafu wewe unakitoa, kesho ukiteseka utamlaumu Mungu? Hapana. Ile ni fursa umepewa na Mungu. Mungu sio shemeji yako kwamba atakupigia simu akwambie hii ndio njia au anakuonyesha dalili. Sasa wewe zile dalili unazipiga teke. Hapana.
Huwezi kuuza kabisa.
Siwezi, siwezi.
Nataka kufahamu mzee Kisauji, hivi nyimbo zako huwa unaandika mwenyewe au kuna mtu ambaye huwa anaandika afu anakuletea uimbe?
Sisi tangu zamani tulikuwa tuko, wajua na bendi Babloom ile, tulikuwa tuko watunzi 7 karibu. Wengine wametangulia mbele za haki. Lakini ilikuwa yani tunapata ari ile ya kwamba nataka na mimi nitunge kuliko mwenzangu. Kwa hiyo mimi pia ni mmoja wa watunzi, unaona eh? Kwa hiyo hivyo, lakini hata akitokea mtu akisema ana mistari hivi, mimi nikipima nikiona imekaa sawa inakwenda.
Hata hizi nyimbo zetu za kisasa, maana watu wengi wanalalamika kwamba sasa hivi wasanii wanaimba sana matusi.
Sio wote, sio wote. Wajua hata sisi enzi zetu lazima kuwe na wabaya ili wazuri waonekane. Kwa hiyo Kama kusingekuwa na hawa wanaoimba matusi, hawa wasingejulikana. Unaona, kushatokea skendo hapo. Kwa hiyo ndio hivyo, lazima kuwe na vibaya na vizuri. Hakuwezi kuwa na vizuri vitupu.
Sasa hivi katika mitandao ya kijamii limejaa wimbi kubwa la kina dada ambao wanacheza nusu uchi. Nadhani ni mmoja kati ya watu ambao unatumia mitandao ya kijamii, nadhani unakutana nazo hizo hali au unakutana nao watu wa namna hiyo. Labda ukiwa kama mzee na ukiwa mzee wa busara, una kipi cha kuwashauri wanadada ambao wanafanya hivyo au una kipi cha kuzungumzia hili swala?
Vile vitu huwezi kumzuia mtu, lakini wao wanafanya kwa kuiga. Wenzetu Ulaya wanacheza hiyo half naked, lakini wana program pengine wameiandaa, wana malengo, umeelewa ya kuwaingizia, sio tu ujianike pale. Lakini sasa madada wengi wa kibongo hawaangalii wenzao wana target gani, wao wanamwangalia pale alipofika. Angeanza background kuona kwamba huyu mdada peji yake ya kwanza kuposti katika TikTok ilikuwa posti gani, ina followers wangapi, ina likes ngapi, umeelewa eh? Na kafanya nini, alafu mfuatilie vile anavyopanda mpaka pale alipofika. Lakini madada sasa hivi wanatazama pale juu, umeelewa eh? Ndio wanapopotea. Sasa wanajihenyekua kule ndani tu, wanapoteza ladha, wanakuwa hawana ladha kwa Ehe, yani hawataki kujifunza.
Nataka kuniambia kwamba wana mfumo wa kuiga.
Siwezi kuwakataza, si watoto wangu, nitawapa usia tu, lakini waitumie vizuri kwamba kwa sababu unapojianika namna ile msichana after years, baada ya miaka fulani kupita, nani atakuoa? Umeelewa? Yaani mimi nikamchukua yule mke nimweke ndani kweli na picha zake, maana watu wanazi download. Umeelewa eh? Sasa labda wameshajiamulia kwamba mimi sitaki kuolewa, sitaki familia, nitazaa tu hivyo yani. Sasa wasiwe hivyo, wasiende hivyo.
Huwa una kitu gani ambacho kinakuuzi kwa marafiki wa kibongo?
Ni ile kukutana all the time kuzungumzia agenda moja tu, hakuna masuala ya mafanikio, hakuna nini. Huwa vinaniboa yani, mpaka sometimes nahama vikao.
Unakimbia kabisa.
Nakimbia hapana.
Stori mbili ambazo ukiwakuta watu au ukiwakuta watu wawili wanapiga stori mbili tofauti. Huyu anapiga stori ya mapenzi, huyu mwingine anapiga stori ya maisha. Sehemu gani ambayo utakaa ili mradi usikilize?
Zote ni sahihi, inategemea zile point atakazozizungumza. Unaona? Kwa sababu hata mapenzi ndio yana run dunia, sio? Sasa utayakwepa vipi?
Mapenzi yamechukua nafasi kubwa ya maisha ya binadamu.
Sio mapenzi sio matusi, ni mahitaji. Kwa hiyo tusiyatafsiri vibaya. Yeah.
Kwa hiyo wewe utaenda kwenye, yaani utabezi kote kote, utapiga sikio la huku unamsikiza unasema nini na huyu anasema nini.
Utaangalia point ni zipi hapa ndio utakapokaa mtu ya.
Babylon Kisauji hatuwezi kumkuta sehemu gani amekaa? Sehemu ya aina gani huwezi kukaa?
Sehemu ya aina gani ambayo siwezi kukaa? Kukaa kuishi, kukaa kupiga story yani.
Kukaa kupiga stori, kunywa kinywaji kama baa, yani hivyo.
Yenye kelele kubwa ya mziki ile mpaka mnashindwa kuongea, mimi siwezi. Siwezi kukaa sehemu kama hiyo.
Naamini kwamba sehemu gani ya starehe wewe huwezi kukaa?
Ndio nakwambia yenye mziki mkubwa wenye kelele.
Sasa si mwimbaji mzee wangu.
Ndio wewe hujakuja kwenye performance zangu. Mimi kaa hapa ongea na simu chini ya speaker yangu na mnaelewana na mziki bado ni mkubwa. The problem ni kwamba ni kwenye setting. Watu wengi sio maengineer, hawajui quality, hawajui equalizer ni nini, hawajui compressor. Unaona sasa hivyo vitu hawataki kujifunza. Na hao ndo kama madada zetu. Yaani wao wakishapewa vyombo wanaona yeye shida yake sauti. No. Music is, yani muziki sio kelele, muziki ni burudani. Lakini sasa unaenda sehemu yani wewe hata kuongea na rafiki yako mnashindwa kujadili mambo ya maana, kwa sababu to go out and have a drink ni kuchanuana mawazo, sio kwenda pale bila faida yoyote. Singekunywa kwenye friji langu ninavyo vinywaji bwana. Maana ya kutoka ni kukutana na watu tofauti, mpanuane mawazo. Kama mziki labda nenda disco, lakini usiende baa tu, yani watu wanapiga story, piga background music ile na kusikika kwa mbali, watu wanaongea, wanapeana mawazo, wengine hivyo yani.
Nataka kufahamu pia sehemu gani ya Dar es Salaam huwezi kuishi?
Sijawahi kutembelea kujaribu, kwa sababu mimi tangu nimetoka Tanga mimi naishi Magomeni, yani tangu 97. Umeelewa? Sijawahi kuhama Magomeni. Sasa mazingira mengine nilishawahi kupewa ofa kwenda Sinza, lakini nilikataa tena ya bure.
Kwa nini sasa mzee wangu? Na sasa hivi kumedamshi mambo mabani nini kupiga.
Yani hata mimi nakuzungumzia mwaka 99 hiyo, tangu 99 yani, lakini nilihisi tu kwamba Magomeni ni kama unajua ndio kitovu cha Dar es Salaam. Umeelewa? Kona zote ukitaka kwenda ni rahisi. Kariakoo hiyo hapo, Posta, ukienda hivi Sinza hiyo hapo, Kinondoni hivi. Umeona eh? Yani kama kitovu. Sasa kwa biashara zangu inanisaidia.
Kwa sababu ya ma traffic jam nini, mimi nafanya kazi mahotelini, ukichelewa issue. Yeah.
Ushawahi kumfumania mtu anakusema vibaya?
Niliwahi sio vibaya, lakini nilimfumania kwamba alinigeuka. Alafu akajisema mwenyewe kasahau kama mimi ndo nilimwambia. Yeah.
Ushawahi kufumania mpenzi wako au kukufumania?
Sijawahi kufumaniwa, niliwahi kufumania message kama hivi, nakumbuka.
Ulichukua maamuzi gani?
Nilimkanya tu usirudie, ukirudia nitajua. Kwa sababu kwa nini sasa hivi nimejua? Kwa sababu mimi mtaalamu sana, unajua mambo ya IT pia nini. Mimi siko vibaya, niko vizuri. Wewe ukidelete message kama demu wangu au mke wangu kwenye simu yako, mimi naweza kuirudisha.
Unaweza kuniambia zile video zako ambazo unaziona na wewe unaedit mwenyewe?
Yeah, nafanya kiji home studio changu hicho hapo. Umeona eh? Najifunza sana YouTube mambo ya Adobe Audition, mambo ya FL Studio, yani vitu vingi sana. Mimi sichoki. Hata studio yangu nimejenga kila kitu ndani mwenyewe yani. Nasoma YouTube najenga, nasoma najenga. Umeona?
Na tunaona sasa hivi Bongo imekuwa kama ndogo sana kwenye upande wa mtu akitrendi, huwa kuna baadhi ya wanawake wanajitokeza, na maanisha madanga, kumdanga mtu. Labda hiyo kuna hali ya wanawake wote ambao wamejitokeza kuja kukudanga.
Wanajitokeza.
Inakuwaje sasa?
Wanajitokeza, lakini nawapa elimu kwa sababu mimi nishakula starehe nyingi, unaona eh? Yaani vile vitu sio kwamba vimeisha, lakini vinabaki kuwa kama ni tunu au hamu fulani, sio kwamba ni mchezo. Sasa wakija kama vile huwa si wa diss, lakini naenda naye slow slow, alafu namrudisha kwenye track kumwambia kwamba this is not the right way to go, umeona eh? Basi end of the day anakuwa anabaki anakuja kuwa rafiki yangu sana, kama vile mzee da, una mawazo mazuri sana hivyo yani. Maanake wengine utawalaumu, lakini hawaoni mbele, umeona eh? Kutokana na malezi pengine hivyo yani.